Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo la kujivunia na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kupata neema ya kuwa Waislamu na kupata neema ya kuwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika ummati Muhammad ndio umma bora na ndio umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupenda na kuupendelea mambo mengi. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi inayoelezea kwa urefu sana kuhusiana na itakavyokuwa siku ya Kiyama. Mitume mbalimbali wataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na nyumati zao, wakiulizwa maswali mbalimbali yanayohusiana na umati wao. Lakini wengi katika mitume watakachokuwa wakimweleza Allah subhanahu wa ta'ala ni namna ambavyo umati wao umekuwa ukiwaasi katika mambo mbalimbali, na watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, una khiari nao kuwasamehe au kuadhibu. Tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye katika kipindi chote hiki yeye atakuwa amepiga magoti na kuinua mikono yake na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ummati ummati ummati. Allah subhanahu wa ta'ala atamtuma Jibril aende kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuulize analizwa na nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atamwambia Jibril, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayo ahadi ambayo aliiomba kwa Allah na akapewa. Allah alimwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mola wako wewe atakupa mpaka utaridhika. Yani kupewa kwake ni kusamehewa umati wake. Hili ndio ombi kubwa la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam juu yetu. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla atasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad faqul, nenda paka kwa Muhammad kamwambie, inna sanurdhika fi ummatika, hakika sisi tutakuridhisha, tutakuridhia kwa umati wako, wala nasuka, wala hakutokuwa na jambo baya, halitowapata jambo baya. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo neema kubwa tulionayo na tunaopaswa kuishukuru. Sisi umati Muhammad tumepewa nafasi kubwa sana ya kutubia na tumepewa nafasi ya kushufaiwa na mtume wetu. Mimi na wewe tuhakikishe pale ambapo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tunakimbia haraka kuomba toba ili twende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah anatupokea, ametusamehe. Na hiki ndiko kitu kikubwa ambacho sisi umati Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ametuachia mikono wazi. Tumuombe atatupa, tuombe toba atatusamehe, tufike mbele yake tukiwa tuko salama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika umati wake tutakaoingia katika pepo ya Firdaus. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.